Hakuna mchezaji ambaye atamani kucheza Young Africans. Sisi kama Young Africans, hii swala la Feitoto nadhani swala lishaisha muda mrefu sana. Pia kuna wachezaji ambao wapo kwenye timu yao, sawa, wapo tu wanajaribu kupashapasha misuli, lakini ni wachezaji wa Young Africans.
Mpaka sasa hivi kuna wachezaji wapo Simba alafu wanapasha misuli kwa ajili ya kuja Young Africans.
Kuna mchezaji ambaye anapashapasha misuli tu huko, kwa sababu Young Africans sisi tushakwambia sisi tunamaliza mapema. Scouting yetu iko vizuri, Engineer Hersi anaga mambo ya kitotototo.
Yalisemwa yale.
Sisi tunamalizaga vitu mapema. Na hakuna mchezaji mkubwa hapa Tanzania anaocheza ligi ya Tanzania au ligi ya East Africa au Afrika hatamani kucheza Young Africans. Kwa hiyo utashuhudia wachezaji wengi tu watakimbia huko walipokuwa watakuja Young Africans.
Mtazamaji wa Bongo Headlines, hapa ni katika harakati za kusaka zile taarifa za kimichezo na wanamichezo ambao wanapatikana maeneo tofauti tofauti, na hapa ni maeneo ya Makumbusho stendi, na hapa tupo na Baraka Yanga kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo yanajitokeza kwenye uwanda wa kimichezo sasa hapa Tanzania bara. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadius Mandoro kuhakikisha picha mjongeo unazipata vizuri. Yale ya kimichezo ambayo kwa sasa yanashika vichwa vya habari ni moja kati ya taarifa ya inayomhusu Feisal Salum, mchezaji wa Azam Football Club ambaye alitoka kule Young Africans na kujiunga nao Azam Football Club, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji huduma yake katika msimu ujao pale dirisha la usajili litakapofunguliwa kwa ajili ya kufanya sajili, basi wekundu wa Msimbazi wanahitaji sajili ya Feisal Salum, lakini Young Africans nao bado wanahitaji huduma ya Feisal Salum. Yote kwa yote tutakuwa tunazungumza yale ambayo yanahusu usajili au zile harakati za kuwania kusajili wachezaji hawa nyota ambao wanahitajika katika virabu hivi vya Kariakoo. Baraka, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Uko vizuri?
Mimi niko poa kabisa, namshukuru Mungu. Tunaendelea vizuri, Mungu ni mwema. Mambo yanaenda.
Naona unalisongesha.
Amna, nimetafuta pozi tu hapa. Mimi sio pigo zangu hizi. Hizi sio pigo zangu, ila nimetafuta pozi tu la kutulia. Ili mradi tuwajenge mawili matatu.
Sawa bwana. Baraka bwana, umezisikia taarifa ambazo zinahusu usajili. Sasa hivi ni kuwania wania au kufukuzana fukuzana ili kuweza kupata wale wachezaji bora kwenye ligi ya NBC. Vizia vizia ishaanza kwa Feisal Salum. Inasemekana kwamba tajiri Mohamed Dewji sasa hivi yupo front ama yuko mbele kwa ajili ya kuwania saini ya Feisal Salum katika dirisha kubwa pale ambapo litafunguliwa. Lakini Young Africans napo pia mnazidi kujinasibu kwamba Feisal Salum mko naye. Hizi taarifa ziko vipi na kwako zimekufikia vipi?
Kwanza mimi napenda kutoa pongezi kwa mchezaji kama mchezaji ambaye ni mchezaji tajwa Feisal Salum Feitoto, mchezaji ambaye kiukweli nyota ile sisi Young Africans ndio tumeing'aza na kuileta kwa jamii, kila mtu akaona umuhimu na uwezo wa Feisal Salum. Kwa hiyo nimpongeze sana kwa sababu anafanya kazi nzuri, anatumikia vilabu ambavyo yupo na mkataba navyo kwa uzuri. Kwa hiyo nimpongeze, ni mmoja wa wachezaji wanaofanya vizuri, lakini pia ni mmoja wa wachezaji ambao wanawakilisha taifa letu vyema kabisa, kwa sababu tunashuhudia tuko na wachezaji kadha wa kadha wanaofanya vizuri ambao ni wametokea hapa nchini kwetu ama wazawa. Kwa hiyo ukitaja wachezaji wazawa wanaofanya vizuri, nadhani Feisal Salum lazima umweke. Umeelewa? Huko utawakuta kina Mudathir Yahya, utakuta kina Dickson Job, utawakuta kina Ibra Baka, utawakuta kina Shabalala, utawakuta kina Kapombe, utawakuta wachezaji wengi sana ambao wako na fomu nzuri na wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi nimpongeze kwanza. Lakini nataka niseme kitu kimoja ambacho kidogo niwajaribu kuwafumbua macho wapenzi wa soka au wana michezo. Unajua tofauti ya Young Africans na vilabu vingine kwa sasa hivi, sisi tumeamua kujikita hasa katika kutafuta cream, yani wachezaji wenye daraja la juu kabisa ili wachezee Young Africans. Kwa hiyo wachezaji wa daraja la juu kabisa ambao wanakuja kuchezea Young Africans huwezi kuwapata kwa kukurupuka. Iti dirisha limefunguliwa ndo unaanza kutafuta mchezaji kama wanavyofanya upande wa pili Mandunduka na timu nyingine ambazo zinaendelea kujitafuta. Sisi tulishatoka huko.
Young Africans namna yake ya kufanya scout imekuwa imara, imekuwa bora, na ni kwa sababu haikurupuki. Sisi tunafanya scouting msimu mzima, yani msimu huku umeanza, sisi tunaangalia ni yupi anatufaa, ni yupi tunamhitaji, ni yupi tumchukue. Na ikiwezekana dirisha dogo tu katikati likifika, ujue Young Africans tayari kama kuna mchezaji wamemuona anatufaa, basi huwa tunakuwa tumeshamalizana naye. Na ndio maana unaona katika maingizo yetu au katika usajili wetu, pindi dirisha kubwa linapofunguliwa, ukiona dirisha limefunguliwa, basi Young Africans wanakuwa na wachezaji wao wachache tu, kama sio wanne watano, kwa sababu tayari tuna timu nzuri, lakini lazima tuongezee nyama, tufanye replacement. Kwa hiyo unaona ni watu ambao tumejidhatiti katika kufanya usajili. Kwa hiyo Feisal Salum ni mchezaji ambaye ametoka kwenye mikono yetu, ametoka pale ni nyumbani kwao, lakini pia hakuna mchezaji ambaye atamani kucheza timu ambayo ina fomu nzuri, timu ambayo inapambana yenyewe uwanjani, timu ambayo jitihada zake zinaonekana waziwazi kwamba ni uwekezaji wa GSM au uwekezaji wa wadhamini wetu, pamoja pia na ubora wa wachezaji wenzake ambao yupo nao uwanjani. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hakuna mchezaji ambaye atamani kucheza Young Africans. Sisi kama Young Africans, hii swala la Feitoto nadhani swala lishaisha muda mrefu sana.
Maishaje?
Lilishaisha muda mrefu sana. Feisal lazima arudi kucheza nyumbani.
Kule alipokuwa anakula ugali kwa sukari.
Hayo yalikuwa ni maneno tu ambayo yanaongelewa, ni kawaida. Mtu anapokuwa na hasira anaweza kuongea maneno mengi tu, na hata yeye mwenyewe ulimuona alikiri waziwazi kwamba alikosea, lakini pia alishawahi kusema mimi sina shida yote na Young Africans na hata uongozi wenu Young Africans, mimi sina shida nao, na tumeshuhudia mara kibao akimuita Engineer Hersi kama boss. Kwa maana yake ni nini? Kwamba Feisal ni mtoto, Feisal bado ni kijana, inabidi anapakukosea, lakini pia anahitaji kurekebishwa, lakini pia anahitaji kupewa miongozo, na Young Africans ndio timu pekee inaweza kumpa miongozo sahihi Feisal Salum. Sio hao wengine wanaojifanya wanamtaka Feisal Salum, sio kweli. Ujue wenzetu upande wa pili au watani zangu wamekuwa ni watu ambao wana miemko sana na kukurupuka. Kitu ambacho Young Africans wanajaribu kukifanya, basi na wao wanataka kukifanya. Wanashindwa kujua kwamba Young Africans tayari wanaanzaga mipango yao muda mrefu sana. Sawa, wewe unapokuja kuingilia tayari unakuta walishamalizana na watu muda mrefu sana. Sijui umeelewa. Tukuyashuhudia hayo, tumeyaona. Kuna wachezaji kibao walikuwa wanawataka wakajaribu kuwaingilia, mwisho wa siku wamekuja Young Africans na wapo hapa wanatumikia Young Africans. Lakini pia kuna wachezaji ambao wapo kwenye timu yao, sawa, wapo tu wanajaribu kupashapasha misuli, lakini ni wachezaji wa Young Africans.
Mpaka sasa hivi kuna wachezaji wapo Simba alafu wanapasha misuli kwa ajili ya kuja Young Africa.
Kuna mchezaji ambaye anapashapasha misuli tu huko, kwa sababu Young Africans sisi tushakwambia sisi tunamaliza mapema. Scouting yetu iko vizuri, Engineer Hersi anaga mambo ya kitotototo.
Yalisemwa yale
Sisi tunamalizaga vitu mapema.
Baraka, yalisemwa yale kipindi kile cha Kibu Dennis Rastaman, lakini Kibu Dennis bado ni mchezaji wa Simba mpaka hivi sasa.
Kwa masuala la Kibu Dennis, kama mnakumbuka, aliongea wazi msemaji wetu au afisa habari wetu kwamba hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo kile walitafuta kujitafutia kiki tu, lakini kiuhalisia hatukuwahi kuwa na mawazo au mipango ya mchezaji kama Kibu Dennis. Ni mchezaji mzuri, lakini kwa upande wa Young Africans bado ana quality ndogo. Tumeshasema Young Africans focus yetu ni cream, kupata wachezaji top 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 player ambao wataweza kutuchukulisha kombe la klabu bingwa ya Afrika. Hilo ndo kombe ambalo Young Africans tunaliangalia. Sasa makombe mengine yote haya tayari tumeshacheza sana, tumeshashiriki sana na baadhi yao tumeshayachukua vya kutosha. Kwa hiyo mimi nadhani sasa hivi target yetu ni kuwa wachezaji wenye quality kubwa ambao wataweza kutufikisha hatua za kuchukua ubingwa wa klabu bingwa.
Huyo mnayetaka kumchukua Simba Sports Club, huenda ana hiyo quality ambayo unaiongelea hapa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua Yanga tuna jicho kubwa sana, na jicho letu huwa sisi tunaweza lisionekane kwa mwanzoni, ila kadri siku zinavyozidi kwenda watu wanaielewa Young Africans huwa jicho lao likoje. Tulifanya hivyo kwa Stephane Aziz Ki, tulifanya hivyo kwa Pacome Zouzoua, alikaa miezi miwili bila kucheza, watu wakaongea mengi. Sasa hivi ni gumzo Afrika. Tulifanya hivyo kwa Clement Mzize, tunampandisha, watu wakaongea mchezaji gani yeye, sasa hivi ni gumzo. Tulifanya hivyo pia kwa Khalid Aucho wakati tunamchukua, watu walisema umri umekwenda sijui nini, lakini unaona ni top midfielder kwenye nchi yetu sasa hivi. Kwa sisi ni watu ambao tunaona kitu mbele. Sijui umeona? Wewe unaweza usione, lakini sisi tunajua kabisa katika facilities tuliokuwa nazo Young Africans, uongozi tuliokuwa nao Young Africans, quality ya wachezaji ambao watakutana nao Young Africans, huyu mchezaji akifanikiwa kuja Young Africans basi ataweza kuwa bora zaidi kuliko vile alivyo. Ujue kuna wachezaji ni bora, lakini mpaka wakutane na timu bora au na wachezaji bora au na uongozi bora au technical staff bora, si umeelewa, ili aonekane ubora wake. Lakini kuna mchezaji anaweza kuwa bora lakini akaenda kwenye timu ya kawaida, mwisho wa siku akashindwa kuonesha ubora wake. Mchezaji anakuja kwenye timu anacheza mechi 8 7 hajapata goli. Maana yake unaona kabisa wanashindwa kuwapa misingi mizuri wachezaji ambao wana quality. Sio umeelewa? Lakini hivyo vitu Young Africans tuko navyo. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwaliza tu upande wa pili.
Zamuni ya nani?
Yaani safari hii tutaendelea kuwaliza, wakae kwa kutulia. Sisi tulishafanya usajili mapema. Yaani sasa hivi ni kutangaza.
Hii zamu ya nani?
Usajili tulishafanya mapema. Sio umeelewa? Usajili sisi tulishafanya mapema. Sisi tunahitaji wachezaji ambao wanakuja kutupa ubingwa. Sio umeelewa? Tuna wachezaji ambao wanajaribu kuibeba Young Africans mgongoni. Sijui umeelewa? Sisi ndio wachezaji ambao tunawataka hao. Sijui umeelewa? Tukiona kuna mchezaji ambaye tayari anaonesha element vya ubingwa, element vya kuchezea club kubwa kama Young Africans, sisi hatuwezi kumwacha. Lakini pia tunawajulisha na kuwatahadharisha kwamba sisi tunafanyaga usajili mapema sana. Yaani hayo mnayasikia sikia yalishaisha, yalishapita, sijui Feisal, sijui nani, sijui Mpunzu, sijui nini. Yaani sisi tulishamaliza. Young Africans wanamalizaga vitu mapema. Watu wanapasha misuli tu pale.
Anayepasha misuli nani huyo? Baraka.
Anajulikana, we timu nzima mmesajili wachezaji 10 dirisha kubwa, anakuja kuika mchezaji ambaye amesajiliwa dirisha dogo. Tena sio kusajiliwa, watu wamewaazima tu, hebu fanya pashe pashe misuli, huyu ndio mchezaji ambaye mnamuimba. Hasa kama mnamuimba kwenye timu ambayo ina ubovu, timu ambayo mpaka ibebwe ndio ipate matokeo, timu ya Madeko, Madeko FC tunaita. Wanadeka sana yani mpaka wadekezwe. Sasa kuna wachezaji hawataki mambo kama hayo. Kuna wachezaji hawawezi kukaa kwenye sehemu kama hizo, wanataka kukaa na watu ambao watu wa mpira. Tunacheza mpira, sawa? Tunakuwa na spirit za ushindi, za ubingwa, lakini sio kubebwa. Kwa hiyo watakimbiwa na wachezaji wengi tu.
Unataka kuniambia hao wachezaji watatu ambao inasemekana Young Africans wanawaania, mkiwapata hao inakuwa ni combination ya namna gani?
Bwana, achana na Young Africans. Young Africans tu ya sasa hivi yenyewe inatisha, watu hawaleti timu. Timu watu hawaleti. Mpaka leo imezua tafrani. Watu wanaogopa Chama, Dube, Aziz Ki. Sasa hivi leo hii tunaleta na hivyo vyuma vingine vitatu. Zanzibar Finest anatulia pale, Chuma kingine kimoja mpasha misuli anakuwepo pale.
Nani? Ya huyo mpasha misuli hana jina.
Huyu anaitwa mpasha misuli she. Wanamjua wenyewe, wanamjua. Ukisema mpasha misuli wanajua ni nani. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi Young Africans hatuna jambo dogo.
Umemsahau Jonathan Sowah.
Mwamba kabisa huyo. Hao tushamaliza, yani Yanga usajili si tulishamaliza. Sasa hivi tunasubiri dirisha lifunguliwe tutangaze wachezaji. Ndio kitu ambacho wenzetu upande wa pili hawawezi, wanataka dirisha lifunguliwe ndio waanze kuhangaika. Mwenzako amekuita walete Noah, wateke wachezaji, ndio wanachokiwaza wao.
Tajiri yuko Chamazi lakini
Chamazi. Blaza.
anamtaka namba 10 bora.
GSM akiamua, ujue kuna tajiri na kuna tajiri wa mpira. Unaweza ukawa tajiri wa juisi, tajiri wa maji, tajiri wa unga unga nini, tajiri wa ice cream. Kuna tajiri wa mpira. Tanzania hii tajiri wa mpira anajulikana, Ghalib GSM. Anamwahidi mama kwamba hili kombe linakuja, sisi ni mabingwa. Anaongea kwa lugha za kimpira kama tajiri wa mpira. Sasa wewe unanikompea na hao matajiri mchwara, hao matajiri mchwara, hao matajiri wa vikaleja, watajiri hao wa majimaji, ubuyu. Sio tajiri wa mpira. Sisi tuna tajiri wa mpira na tuna viongozi wa mpira. Kwa hiyo tutaendelea kuwatesa Young Africans. Tumeshanuia mchezaji yoyote mkubwa Afrika hii lazima apite kwenye mikono ya Young Africans. Tumegundua kwamba ili uwe bingwa Afrika lazima uwe na wachezaji wakubwa. Ndio maana Young Africans imetarget na inaendelea kuleta wachezaji wakubwa.
Wewe Aziz Ki utamuona wapi? Pacome Zouzoua, zile ndo kaliba za kuchukua ubingwa wa Afrika.
Inasemekana lakini Aziz Ki mwisho wa msimu ataondoka Young Africans pamoja na Clement Mzize.
Uzuri pia Young Africans scouting yetu ni nzuri na ni wazuri wa kufanya replacement, lakini pia mpira ni biashara. Kwa kama hivyo viongozi wetu wakipendezwa kumuondoa Stephane Aziz Ki sio shida, kwa sababu tunajua wako vizuri kufanya replacement. Zanzibar Finest anaweza akafanya makubwa zaidi pia, kwa sababu Stephane Aziz amefanya kitu, tumeona amefanya vitu na ataendelea kuvifanya vitu, lakini kama uongozi wataona basi tuchukue mpunga, si tunachukua. Ujue Yanga za safari hii tumeamua kitu kimoja. Tumeamua kuwekeza katika mpira, lakini pia tumeamua kuijenga klabu yetu kwa kuongeza mapato. Kwa hiyo ukituletea mpunga wa maana hatuna shida, tunakupa, kwa sababu tunajiamini tunaweza kutafuta wachezaji wazuri. Iko kitu wenzetu hawana. Wewe angalia ile timu, benchi lao, yani ukiangalia FS11 ikiingia uwanjani, ukiliangalia benchi linasikitisha la Makolo, lakini njoo Young Africans, ndani mtiti nje mtiti. Ile ndio maana ya uwekezaji. Si umeelewa? Kwa unaviona ni vitu ambavyo Young Africans tunaendelea kuvifanya kwa muendelezo. Sisi swala la usajili au kuchukua wachezaji bora ni jambo la kawaida, na hakuna mchezaji mkubwa hapa Tanzania anaocheza ligi ya Tanzania au ligi ya East Africa au Afrika hatamani kucheza Young Africans. Kwa hiyo utashuhudia wachezaji wengi tu watakimbia huko walipokuwa, watakuja Young Africans, na kama atakuwa na quality na ubora, sisi tunamchukua.
Baraka, shukrani sana, tuishie hapa, tusubiri msimu wa usajili tuone hicho kitu kama kitafanikiwa.
Yaani wewe subiri matangazo, subiri utangaziwe, subiri kuamshwa saa 8 za usiku ushushiwe chuma. Lakini habari za kuhangaika kusainisha watu tulishamaliza sisi. Yanga tulishamaliza.
Shukrani sana Baraka.
Asante sana.